Ndugu zangu, nawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa wakati huu ambao amenipa na kibali na uwezo wa namna yote ile ambayo Mungu amenipa kwamba nikapate kuungana nanyi katika roho, tukapate kusikiza neno lake na kusikiza mapenzi yake. Kwa majina naitwa Mtumishi Baraza Brian, na ningependa kwamba niendelee na theme yetu ya wiki, and the theme of the week, which was about a complete believer. And today I want us to discuss or to learn or to speak about patience. Bwana asifiwe sana. Patience ni uvumilivu. A complete believer must be patient. You have to be a patient person as a complete believer. Bwana asifiwe sana. Maana kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvipata pasipokuwa wavumilivu. Kuna baadhi ya vitu vinahitaji uvumilivu ndiposa tukapate kuwa navyo. Bwana asifiwe sana. Jinsi ambavyo mkulima hupanda mbegu yake, hata kabla hajapanda, mkulima unapata kwamba hufyeka mahali kama kuna nyasi ama kama kuna msituni. Amalize kufyeka nyasi zile, alime. Ashamaliza kulima, angoje mvua tena inyeshe, apande. Akishapanda chakula itoke, imee, apalilie. Bwana asifiwe sana. Akimaliza kupalilia mkulima afanye, aweke mbolea na vitu zingine. Bwana asifiwe sana. Angoje vyakula vile ama ile mmea ikue hadi iweke matunda. Itakapoweka matunda, mkulima akienda kuvuna, kama yameweka vyema, mkulima atavuna matunda yake au mavuno yake au mazao yake kwa furaha. Hivyo ndivyo muumini aliyekamilika. A complete believer must have such kind of patience, such kind of tolerance, such kind of diligence. You must have to persevere some situation in order to get that good thing that you want. Maana katika uvumilivu tunapata vitu vyema. Katika uvumilivu tunapata majibu yetu kujibiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya Wakristo ambao wakiomba leo wanataka miujiza ufanyike leo. Wanaomba leo, wanataka Mungu amfanyie kitu leo. Bwana asifiwe sana. Yeye hana ile roho ya kutulia, roho ya utulivu hana ndani mwake. Na utakapokuwa mtu wa sampuli ile, basi hata Mungu kutendea kazi itakuwa vigumu. Lakini utakapokuwa mtu wa kuvumilivu, mtu wa kuvumilia, omba, acha Mungu, mpe Mungu wakati wake akutendee. Bwana asifiwe sana. We have to have that heart or sense of perseverance, that heart or sense of patience, because with patience we inherit good things. We inherit God promises. The Bible says from the book of Hebrews chapter 6 verses 12, the Bible says that you be not lazy, but followers of those who through faith and patience inherit the promise. Praise God. Through faith and patience, kutokana na imani na uvumilivu tunapata kurithi zile ahadi za Mungu alizoziweka juu ya maisha yetu. Kama Mungu aliweka ahadi kwamba utakuwa tajiri, utakapoomba Mungu, fanya bidii kwa uvumilivu, nyenyekea, vumilia, ng'ang'ana kwa hali zote hadi ufikie lile lengo ama zile baraka ama zile ahadi ambazo Mungu alikuwekea. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na imani na ukiwa na uvumilivu, hakika utapata kurithi ahadi za Mungu. You will inherit God's promises. You will inherit the promises that God put on your life. Patience.
Uvumilivu ni kitu cha maana sana kwa Mkristo yeyote au kwa muumini yeyote aliyekamilika, because once you are a complete believer, you have understanding that I must persevere some situations, in that after persevering it, I can get what I want. The Bible says from the book of Romans chapter 8 verse 25, but if we hope for what we do not see, then we wait patiently for it. We are hoping that we are going to own good things in life. For example, we are hoping that our life will change. We are hoping that our lives and our families is going to change. Yes, indeed, we have not changed, but we have hope that we are going to change them. We are going to own this and this. We are going to be in a certain level. We are going to be in a certain position. And now you have not seen it, but you have hope it. And then you will wait it patiently. As the Bible has said, such kind of thing that you have not seen, and you have hope that you must have, you must be there, you must wait to that thing patiently, as the Bible says. Lazima usubiri hicho kitu kwa uvumilivu. Umeamini kwamba nitakuwa na biashara nzuri. Umeamini kwamba nitakuwa na familia. Umeamini kwamba watoto wangu watasoma. Wewe kama ni mwanafunzi, unaamini kwamba nitasoma nimalize nipate kazi. Ndiyo, haujapata kazi, haujamaliza kusoma, lakini tayari umeamini kwamba unaenda kusoma. Una matumaini kwamba unaenda kupata ile kazi. Ndio hujaona. Ni lazima upitie uvumilivu ndiposa ufike mahali pale. Maana hapa katikati kuna changamoto nyingi: kukosa karo, kukosa pesa, kuna wengine hata maafa yanatokea katikati, unaelewa? Changamoto ni nyingi, lakini kama uko na imani ama uko na lengo kwamba ni lazima nifike mahali fulani, ni lazima ukuwe na roho ya uvumilivu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tuwe wavumilivu, maana katika uvumilivu huja mambo mazuri. Katika uvumilivu sisi hupokea ahadi za Mungu. The Bible says from the book of James chapter 1 verses 4, but let patient endurance have its perfect work, so that you may be perfect and complete, lacking nothing. Praise God. Kubali uvumilivu ufanye kazi yake katika maisha yako, kwamba uwe umekamilika na usikose lolote. Bwana asifiwe sana. Tuseme kwamba kuna kiongozi mahali ama kuna mkuu fulani mahali amekuambia kwamba nitakupa hela fulani ama nitakupa msaada fulani, si ndio? Kisha akwambia kwamba nisubiri mahali pale. Utakaposubiri, huenda tuseme kwamba atachukua muda, atachelewa kufika ama atachelewa kupata ule msaada. Unangoja, unangoja. Utakapongoja hadi mwenyewe wakati ambapo atafika, basi hautakosa kile ambacho alikuahidi. Lakini utakapokata tamaa, utakaposema kwamba na amenikalisha sana, acha mimi niende, nimekaa sana, nimechoka, acha niende, you will lose everything. But when you have patience, allow it to do a great work in your life, and then you will not lack nothing. Hautakosa chochote. Kama utakuwa unahitaji pesa, kwa uvumilivu utakapovumilia na kufanya kazi kwa bidii, utapokea fedha zako. Kama utakuwa unahitaji kujenga nyumba, ukifanya kwa bidii, ukiendelea kusave pesa kidogo kidogo, ukinunua kitu kidogo kidogo, kwa uvumilivu ule, basi utapata kujenga nyumba. Kama umehitaji kufanya biashara, maybe biashara imekwama na unataka kwamba stoko yako ipanuke ama biashara yako ipanuke, anza kufanya bidii kwa uvumilivu, vumilia kwa kile kidogo, save more and now do more. Allow that patience to do a perfect work in you, kwamba upate kupata kile ambacho umekihitaji katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu, kuna siri kubwa katika uvumilivu. Utakapovumilia, mambo mengi mazuri yatafanyika. Kile ambacho ulikuwa unahitaji kitafanyika.
Katika utukufu wa jina la Mungu Yesu Kristo aliye juu mbinguni. Tuwe watu wa uvumilivu, tuvumilie, maana Mungu wetu ni Mungu mwenye uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mwenye uvumilivu, na lazima tuvumilie kwamba yeye apate kutusaidia. Praise the living God. Open with me the Bible from the book of Ephesians chapter 4 verses 2. The Bible says, with complete humility and meekness, with patience, bearing with one another in love. Kuna wakati ambapo watu wengi wanaweza saidia mtu mpaka mtu anachoka. Sema huyu naye nimemsaidia sana kwa muda mrefu, nimemsaidia sana for a long time. If you are a complete believer, don't give up doing what's right. Don't give up showing love. Vumilia. Hata kama huyu mtu anakusumbua sana, vumilia, don't give up. Try. Sometimes huwa tunanung'unika. Yes, it is right. Huwa tunanung'unika maana saa zingine tunaona kwamba tumefinyika ama tumezoelewa sana. Yes, but we are educating one another. Tunafundishana. Ni lazima tujue ni jinsi gani ambapo tunaweza kuvumilia kwa kila hali. Wewe zidi kuvumilia, haujui huyo mtu atapata baraka siku gani. Haujui huyo mtu akibarikiwa atakufanyia nini kizuri ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema kwamba with complete humility and meekness, with patience, bearing with one another in love. Let's continue bearing one another in love. Tubebane kwa upendo. Mtu vumilia, hata kama ni mtu ambaye amechakaa, vumilia, mtengeneze. Haujui baraka yake itatokea wapi. Hujui Mungu atafungua mlango wake siku gani. Wakati ambapo atafungua mlango wake, huyo mtu hujui kama atakukumbuka. Na asipokukumbuka, huenda atakumbuka mtoto wako. Bwana asifiwe sana. Huenda atakumbuka ndugu yako mahali. We must have patience. Tuvumilie kwa hali zote. Tuvumilie, maana Mungu wetu ametuvumilia nasi. Mungu wetu huvumilia makosa yetu. Maana tumefanya makosa mengi, lakini Mungu angali amevumilia. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye uvumilivu. Listen here very well. Romans 15 verses 4 to 5. The Bible says, for whatever things were written previously were written for our instruction, so that we, through patient endurance and the encouragement of the scripture, might have hope. Now, the God of patience and encouragement grant you to be of the same mind towards one another in accordance with the Christ Jesus. Which means our God is God of patience. Mungu wetu ni Mungu wa uvumilivu. If you are a complete believer, you have to be patient. Through patience we are encouraged. Bwana asifiwe sana. Katika uvumilivu tunapata kutiwa moyo. Na ndio maana unapata kwamba wakati ambapo mambo yamekuwa magumu, mtu akwambia vumilia ndugu, vumilia, yatapita, yatakwisha, vumilia, yapo, yataisha, vumilia. It's not a permanent situation, just be patient. We are encouraged and we get hope that in need, kumbe kuna matumaini tena. Maana mti utakapokatwa huenda ukachipuka, kuna matumaini ya mti ule kuchipuka. Bwana asifiwe sana. So tutakapojipata kwamba tumekwisha, tumepata shida katika maisha, tumelemewa kabisa, tujitie moyo. Kama uko na uwezo wa kutia mwingine moyo, mtie moyo. Mwambie kwamba ndugu yangu, vumilia, yanakuanga hivi na hivi, vumilia. You will be encouraging that person, and that person will gain courage and will now see a change in life. Atachukulia kile kitu kama ni kitu cha kawaida, na ndani ya moyo wake atafarijika na anaacha, kama alikuwa na msongo wa mawazo, kama alikuwa na stress, anapunguza, maana ametiwa moyo kupitia encouragement ambayo umempa, na atavumilia, na atakapovumilia yale masaibu ama zile shida zitakupata kukwisha. Bwana asifiwe sana. Because our God is God of encouragement.
is a God of patience. Ni Mungu wetu, ni Mungu ambaye hututia moyo. If we are afflicted, the Bible has said from the book of 2 Corinthians chapter 1 verse 6, the Bible says that if we are afflicted, it is for your encouragement and salvation, which is effective in patiently enduring the same sufferings that we also suffer. Or if we were encouraged, it is for your encouragement and not salvation. Mtu atakapo kwamba anapitia magumu jinsi ambavyo nimesema, mwenzako ameshindwa ama mwenyewe amelemewa, you have to encourage that person. Through encouragement. When someone is afflicted, when someone is down, when someone is in a trouble, try to encourage him, that person. Encourage that person. Awe mvumilivu, avumilie. Maana katika hii dunia tunaishi ndani mwake, pasipo uvumilivu hauwezi ukaishi. Usipovumilia huwezi ukaishi. Na ndio posa unapata kwamba vijana wengi ama watu wengi wamepotoka, maana wamekosa kuvumilia. Watu wamejiingiza katika Freemason, Illuminati na some other societies, devil or satanic societies, because they are not patient. Hawataki kuvumilia Mungu awape kile cha kwao, wanataka vitu vya haraka and they end up crying. Yes, you will get money, but you will end up crying. Itafika wakati ambapo hata utaanza kuona kwamba kumbe zile hata fedha hazikusaidii. Bwana asifiwe sana. Zitafika wakati zitakuudhi, hautazihitaji. Just be patient. Mungu akupe chako cha kwako ambacho kile umekivumilia, utakapo kwamba kuanza kukila basi utafurahi. Bwana asifiwe sana. You will be much happy because you will remember where you came from. But kama umezoea vya haraka, you use shortcuts, you will not enjoy any. Yes, utakula kwa raha, but kuna wakati utafika ambapo zile pesa utatamani kuzirudisha. Bwana asifiwe sana. Utatamani kuzirudisha, lakini hautaweza, maana ulitaka njia ya mkato, haukutaka kuvumilia. Wapendwa, tuwe wavumilivu. Kidogo chako vumilia na kile, omba Mungu akusaidie neema. Soma neno, read the Bible, read the word of God, likufungue akili. Bwana asifiwe sana. Just sacrifice yourself with that little you have. Sacrifice more yourself. Sacrifice yourself. I'm still talking about the three things that govern a Christian: prayers, the word of God, and sacrifice. Jitolee mwenyewe, ng'ang'ana, vumilia, pitia machungu. That's a sacrifice. Unajua kupitia machungu, kukubali kupitia machungu, tayari umejitoa kama dhabihu. Umejitoa kwamba acha nikapitie ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hatakuacha, Mungu atakusaidia. Wewe kama ni Mkristo ama muumini ambaye umekamilika, ya kupasa kuwa mvumilivu kwa kila kitu. Bwana asifiwe sana. We have to be patient. We have to be patient so that we can get what we want. Tusipokuwa watu wavumilivu, tutapotoka, tutapotea. Tusipokuwa wavumilivu, wapendwa, tutaenda katika njia isiyo sawa, njia isiyompendeza Mungu. Tusipokuwa wavumilivu, tutajikuta kwamba familia zetu tumeharibu, tumeharibu na ndoa zetu. Maana kuna watu ambao kwa ndoa hawana uvumilivu. Bibi akiona kwamba mwanaume hana pesa, anaachana ndoa yake, anaenda ndoa iliyo na pesa. Na kule ambapo umeenda kuna pesa ndio, lakini yule hana haja na wewe, ana haja na mwili wako, atakutumia kuacha hapo. Utatamani kurudi katika ile ndoa ambayo uliacha na hutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Tuwe wavumilivu, tuchunge mali zetu. Tuvumilie, tuchunge na tujenge maisha yetu. Maisha ambayo umeyajenga kwa uvumilivu na uchungu. Kile kitu ambacho umekipata kwa uvumilivu na uchungu, hakuna siku utakubali kukiharibu ama kukitumia kwa njia mbaya. Maana uvumilivu utakufundisha jinsi ya kupata kutunza vitu vyako. Bwana asifiwe sana. Uvumilivu utakufundisha jinsi ya kupata kuishi na wenzako. Uvumilivu utakufundisha jinsi ya kufanya bidii katika maisha. Oh Jesus. Watu wengi wamekata tamaa katika maisha. Watu hawataki kuvumilia.
Wapendwa, tuvumilie. Yesu akasema kwamba na yeyote atakayevumilia hata hadi kufa, hata hadi mauti, atakayevumilia hata hadi mauti ndiye atakayeiponya roho yake. Wengi walianza kwa njia nzuri, wakafika katikati wakakosa kuvumilia kumaliza njia, wakatokea kwamba wameanguka imani, wameingiingiza katika mambo yasiyofaa, maisha yao yakaharibika, msimamo wao ukakufa, kile ambacho walikuwa wanakitarajia hakipo tena. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tusijipate katika hicho kiatu, tusijipate katika hiyo hali kwamba sasa hivi tumeanza katika wokovu, tunamjua Mungu ambaye tunamtumainia. Maandiko yanasema kwamba ni Mungu ambaye ni wa uvumilivu na kutia watu moyo, nasi tunakataa, tunaanza kufuata njia zetu, tunaanza kupitia mikato. Ipo wakati tutatamani kuwa mahali ambapo tulikuwa, hata kama tulikuwa tunateseka, lakini ipo amani kuliko mahali ambapo utajiingiza, ndio utapata fedha, utapata utajiri, lakini hautapata amani, utakosa amani katika maisha yako. Vumilia mpendwa, ule jasho lako. Vumilia ufurahie jasho lako. Vumilia Mungu wako akuinue, useme ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Tumeishi katika dunia ambayo imekwisha, imevurugika, haieleweki. Maroho nyingi zimetawala maisha ya watu, maroho nyingi zimetawala dunia, na ipo dhambi moja, kipo kitu kimoja ambacho kimetawala sana, dhambi ya kuona na kutamani. Dhambi ya kutamani, hiyo ndio dhambi ambayo inatua sisi. Tunaona vitu vizuri tunatamani, hatuna pesa, badala tung'ang'ane tuvumilie tupate pesa tuvifikie, tunapita njia ya mkato. Mwingine anaamua naiba. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaua mwingine ndiposa apate. You just kill your brother for nothing. Vumilia, nunua chako. Watu wengi wameuana, maisha ya watu imepotea. Watu wamepoteza maisha kwa sababu gani? Walikuwa na kitu, ndugu zao wakatamani, wakafanya mbinu na hila, wakaangamiza wengine ndiposa wapate kile kitu. Bwana asifiwe sana. Mtu alikuwa na kitu, badala mtu avumilie pia ang'ang'ane afikie malengo yake, anapanga deal, wanaenda wanabomoa kwa mtu, wanachukua kile wanakiiba, wanaenda nacho. Njia ya mkato. Tuvumilie wapendwa, tusijiingize katika mambo ambayo ndiyo yatakuwa mazuri wakati ambao utafanya, lakini katika maisha yako yatakukosesha wewe amani. Hautakuwa na amani, maana utakuwa na rekodi, niliua mtu ndio nikapata hiki. Ndani ya moyo wako hautakuwa na amani. Niliibia fulani kitu hiki. Hata ukikutana na yule fulani, wakati ambapo utakuwa unakutana na yule fulani, yani katika moyo wako hauna amani. Lakini wakati ambapo unasema kwamba na hii niliuza mayai, nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikanunua hiki kitu, mwenyewe ndani ya moyo wako utakuwa na amani, utakuwa na furahi. Nilivumilia nikafanya hiki na hiki, nikapata hiki. Utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Lakini utakapokosa kuvumilia, upitie njia ya mkato, hautakuwa na amani katika maisha yako hata siku moja. Wapendwa, nawahimiza kwamba tuzidi kuvumilia kwa kila hali. Katika Ukristo vumilia, katika maisha ya kawaida vumilia, maana utakapovumilia mazuri yatakuja na utafurahi katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, tafakari katika maisha yako, ni wapi ambapo ulitumia njia ya mkato? Ni wapi ambapo ulikosa kuvumilia? Ama kama ulikuwa umekosa tumaini, umekosa kuvumilia, umeona kwamba umekwisha, ni wakati ambapo nakutia moyo kwamba vumilia, vumilia, wakati wako unakuja. Vumilia na ufanye bidii, vumilia na ujitie nguvu, vumilia na utie bidii katika kila hali yote ile, wakati wako unakuja katika jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Pokea sifa zako, mtakatifu wa watakatifu. Baba, umetufundisha usiku huu kuhusu uvumilivu. You have taught us, God, about patience. And my Father, now we pray for the spirit of patience. Roho ya uvumilivu itawale maisha yetu Bwana.
Baba, tuepushe na roho yote ile ya kutamani vitu ya wenyewe, roho iletayo tamaa isababishayo kufanya dhambi. Baba, tuondolee hiyo roho. Baba, roho ambayo tunahitaji ni kutamani kufanya mambo mazuri, ni kutamani kukufurahisha. Baba, shusha roho ya kutamani yaliyo mema, bali roho iletayo mabaya, iletayo mawazo machafu, mawazo ya uwaji, mawazo ya uzinzi. Wengi wanazini kwamba ndiposa wapate kile ambacho wanahitaji. Roho iletayo mambo ya usherati, Baba, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha Roho Mtakatifu atupae nguvu, atufundishaye sisi Bwana, akatutawale maisha yetu. Namwombea kila mmoja Baba ambaye ana malengo tofauti katika maisha yake, na malengo haya Baba yamekawia kutimia. Baba, kwa uvumilivu Baba, naomba kwamba kama angali amevumilia, Baba mrahisishie mambo yake, afikie malengo yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, nafungua kila milango iliyofungwa na watesi wao. Baba, nafungua zote sasa katika jina la Yesu Kristo, wapite, wafike katika malengo yao katika utukufu wa jina lako. Waliofungwa na magonjwa, e Mtakatifu takatifu, na kemea kila roho za magonjwa zote katika jina la Yesu Kristo, ziachilie maisha yao, wapokee uponyaji, wapokee uzima katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi maisha mapya. Mateso, vilio, Baba futa, Baba futa, wape maisha mema, wape maisha mazuri, wape Baba furaha. Futa Bwana machozi, wape tabasamu, watabasamu Baba wakinena ukuu wako, na sifa zote zikurudie mfalme wetu, maana wewe ni Mungu ambaye uliwaumba wote na unawapenda wote. Baba, tangu kuumbwa kwa dunia unajua ulikuwa na mipango mema ndani ya maisha yao, jinsi ambavyo maandiko yanasema kwamba na Baba una mipango mema katika maisha yetu, mipango ya kutusongesha, wala si kutuangusha, wala Baba si kutufanya sisi kufa wala kuhangaika, bali Baba kila mipango uliopanga katika maisha yao Baba itimize katika jina la Yesu Kristo. Wape ushindi wanataka ushindi, wanaopitia vita Bwana. Wengi Baba wamevumilia vita vya ndoa, wamevumilia vita vya kifamilia. Baba, naomba sana wakati ambapo Bwana wape ushindi katika jina la Yesu Kristo. Wape amani Bwana katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Fungua Baba kila milango, unajua haja ya moyo wa kila mmoja, maana Baba wewe ni Mungu wao, wewe ndio baba yao, unajua kile ambacho wanakihitaji. Naomba kwamba Baba watendee sawa sawa na haja za mioyo zao. Baba, wapokee vile ambavyo wanavihitaji, kile ambacho Baba unajua kwamba wanapasa kuwa nacho kinawafaa Baba, wakabidhi, maana Baba hujua kuwapa vyema wale watoto wako. Asante Mtakatifu watakatifu, maana Baba umetusaidia na Baba umesikiza sala zetu, na Baba unatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. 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 Ndugu zangu, acha Mungu wa amani awabariki usiku huu, awafunike na mbawa zake na utukufu wake, awasaidie nyinyi kufika mbali katika jina la Yesu Kristo. Sina mengi ila tu kuwashukuru kwa muda wenu ambao umeuchukua kusikiza mafundisho haya. Acha Mungu wa amani awe nanyi, na yeyote atakayeamini na Mungu amtendee kulingana na imani yake katika jina la Yesu Kristo.